Imekuwa siku ya pili kwa wabunge kuwapiga msasa mawaziri wateule waliochaguliwa na Rais William Ruto, huku maswali ya kikazi na maadili yakishamiri kwenye vikao vya leo. Aliyekuwa seneta wa Tharaka Nithi Kindiki Kithure alifungua jamvi la mahojiano, huku wengine waliohojiwa wakiwa ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Joseph Ndung'u, aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, aliyekuwa mbunge wa Gatundu Moses Kuria pamoja na mwingine. Mwanahabari wetu Seth Olale anatuarifu mengi.
Good morning, Professor Kithure Kindiki.
Aliyekuwa seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki alifungua ratiba ya siku ya pili ya mahojiano ya waliopendekezwa kuwa mawaziri kwa kusisitiza kwamba hatakuwa na huruma na yeyote atakayevunja sheria hata iwapo atakuwa ni mheshimiwa.
Even if a politician is committing a crime, is a criminal. A lawyer committing a crime is a criminal. A doctor committing a crime is a criminal. And they belong to no ethnicity.
Kindiki ambaye amependekezwa kuwa waziri wa usalama akijiondolea lawama kuhusu kuhusishwa kwa kampuni yake ya uwakili na sakata ya NYS.
Some payment was said to have been made to your law firm from a company that was at the heart or at the center of this scandal, a company going by the name Out of the Box Solutions.
Reference was made to a payment which was made to my law firm of 500,000 shillings. That payment was not made by any company, leave alone a company that supplied NYS. It was made by a friend of mine and a colleague called Onesimus Kipchumba Murkomen. And this is the story. Onesimus Kipchumba Murkomen owed me 500,000 shillings, which I had lent him.
Aidha, Kindiki ameahidi kushirikiana na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye alikuwa mpinzani wake katika azma ya kuwa naibu wa kinara William Ruto kwenye muungano wa Kenya Kwanza.
There were comments that you made publicly, and one of them was actually an implication that you are going to go on some kind of sabbatical leave, but we can see you're already actively involved now in service to the nation. Have you recovered from that shock, and are you going to be very comfortable working under your competitor, because whoever you're competing against is now the deputy president?
I have no problem submitting to authority. That is the easiest thing. And therefore, my friend Rigathi Gachagua, who is now the deputy president of Kenya, is my boss. And I have no problem whatsoever working with him and under him, together with President Uhuru Kenyatta, together with President William Ruto. Uhuru Kenyatta is the former president of Kenya. I also served under him very well until he threw me out for no reason.
Aidha, Kindiki aliapa kulainisha shughuli katika idara ya polisi, hasa kwenye shughuli ya usajili kuwa afisa wa usalama.
I will do whatever it takes to make sure that no Kenyan pays one shilling for their child who merits to be recruited within the police service, the prison service, and other formations under this ministry.
I, Njuguna Ndung'u, do hereby swear to testify.
Aliyekuwa mkuu wa benki kuu nchini Njuguna Ndung'u alipata nafasi ngumu kujiondolea lawama kuhusu kashfa za utendakazi alipokuwa akiongoza benki kuu.
Parliament investigated you for collusion with commercial banks to weaken the Kenya shilling, which became the worst performing currency in the world then.
If we approve you, to approve someone that will be confident has no issues of integrity hanging over his head. And the opportunity now you have is to make that clear.
I have been a victim of abuse of the criminal justice system. For example, the procurement that has been mentioned. The whole idea was to get Njuguna Ndung'u out of the central bank. How do you do it? That's why even if you go to the records, you will just be embarrassed the kind of facts.
Davis Kimutai Chirchir.
Do hereby swear to
Davis Chirchir ambaye amependekezwa kurejea kwenye wizara ya kawi kama ilivyokuwa awali kwenye muhula wa kwanza wa serikali ya Uhuru Kenyatta, alielezea jinsi atakavyotatua changamoto zinazokumba sekta hiyo ikiwemo malalamishi kuhusu bei ghali ya stima. Shughuli ya kuwahoji waliopendekezwa kuwa mawaziri akiwemo seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen inaingia siku ya tatu hiyo kesho, huku kamati ya uteuzi ikitarajiwa kuanza shughuli hiyo saa 3 asubuhi katika majengo ya bunge. Seth Olale, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.